Pili Juni 27, 2021 na kukaribisha katika Sauti ya Rhapsody na mimi ni Zawadi Machibya. Hii ni tafsiri ya tafakari ya neno la Mungu inayotoka kwenye Rhapsody of Realities, mafundisho yanayotayarishwa na Mchungaji Chris Oyakhilome. Msingi wa mafundisho haya ni neno la Mungu. Basi hakikisha unajifunza mwenyewe zaidi kutoka kwenye Biblia. Sifa na utukufu ni kwa Roho wa Mungu ambaye ndiye mwalimu mkuu wa neno na yu pamoja nasi tena leo. Ujumbe wetu leo unasema gawa upya urithi wa dunia ulioachwa ukiwa. Neno letu la msingi linatoka katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 49 mstari wa 8, nalo linasema, nami nitakuhifadhi, nitakutoa uwe agano la watu hawa, ili kuiinua nchi hii na kuwarithisha urithi uliokuwa ukiwa. Muundo wa kifungu cha mstari wetu wa msingi katika tafsiri ya King James Version, hasa sehemu ya pili, unaonekana mgumu, lakini tafsiri ya NIV inarahisisha. Inasema kurejesha nchi na kuwarithisha maeneo yaliyoachwa ukiwa. Mkazo katika kifungu kuwarithisha maeneo yaliyoachwa ukiwa ni maelezo yenye nguvu. Ina maana kwamba kama watu wa Mungu tumechaguliwa au kuteuliwa kugawa urithi wa dunia ulioachwa ukiwa. Kwa maneno mengine, katika maeneo ambayo shetani amefanya uharibifu mkubwa, tunaweza kuyageuza na kugeuza shughuli zake, udanganyifu wake na ujanja wake, na tukajenga na kuimarisha mapenzi ya Mungu. Biblia inazungumzia kuhusu mahali penye giza katika nchi palipojaa makao ya ukatili, rejea Zaburi 74 mstari wa 20. Lakini haitoshi tu kukemea mapepo yatoke katika mikoa na kanda za nchi maeneo mbalimbali, ni lazima kugawa upya maeneo hayo kwa malaika na kusisitiza kwamba haki ya Mungu peke yake inasimama katika maeneo hayo. Kwa hiyo kama umegundua kuna shughuli za shetani katika mji wako, jiji lako, kijiji, kaunti, kanda au nchi, fanya kile Yesu alichosema ufanye katika Marko 16 mstari wa 17. Kemea mapepo yatoke wakati unaendelea kuomba kwa bidii katika Roho na kuyaamuru yasirejee tena kamwe. Kisha yagawe upya maeneo hayo ya kanda ambayo awali yalikuwa ukiwa bila Roho wa Mungu kwa malaika. Kwa nini hili ni muhimu? Ni kwa sababu ya kile Yesu alichokisema. Alisema pepo mchafu uliyemkemea atoke, anatoka anakwenda kwenye maeneo makavu akitafuta pa kupumzika na mahali pa kwenda. Kama hapati popote, anarejea tena mahali pale pale alikokuwa. Akipakuta pako wazi, pamesafishwa na kupambwa, atakwenda na kuwaleta wengine saba waovu zaidi kuliko yeye. Soma Mathayo sura ya 12 mstari wa 43 hadi 45. Kwa hiyo unatakiwa kujifunza kugawa urithi katika maeneo yaliyoachwa ukiwa. Una mamlaka na kuna malaika walio tayari kutumika. Na kwa hiyo unapokemea na kutoa roho wachafu kutoka kwenye familia, jiji au taifa, unasema katika jina la Yesu, ninagawa upya familia hii, jiji na taifa hili kwa malaika wa Mungu. Roho Mtakatifu anajua fika ni malaika gani achukue nafasi katika eneo hilo kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda kwa misingi na kanuni za ufalme wa Mungu na kuhakikisha ni neno la Mungu peke yake linatawala na kusimama. Bwana asifiwe. Maombi. Nina mamlaka na nguvu katika jina la Yesu kutawala na kumiliki dhidi ya shetani na mazingira na hali zote. Kwa hiyo ninatamka kwamba haki ya Mungu na utawala wa ufalme wa Mungu unasimama katika familia yangu, jiji langu na taifa, na Yesu anatukuzwa. Amen. Masomo zaidi tunapata kutoka katika kitabu cha Isaya 49 mstari wa 8. Tafsiri ya NIV, neno linasema, Bwana asema hivi: wakati uliokubalika nimekujibu, na siku ya wokovu nimekusaidia. Nami nitakuhifadhi, nitakutoa uwe agano la watu hawa, ili kuinua nchi hii na kuwarithisha urithi uliokuwa ukiwa. Na pia tunaangalia Mathayo sura ya 12 mstari wa 43 hadi 45, neno linasema, Pepo mchafu amtokapo mtu hupitia mahali pasipo maji, akitafuta mahali pa kupumzika asipate. Lakini husema, nitarudi nyumbani kwangu nilikotoka. Hata akija aone tupu imefagiwa na kupambwa, mara huenda akachukua pamoja naye pepo wengine 7 walio waovu kuliko yeye mwenyewe, nao huingia na kukaa humo. Na mtu yule hali yake ya mwisho huwa mbaya kuliko ya kwanza. Ndivyo itakavyokuwa kwa kizazi hiki kilicho kibaya.
Leo somo letu limeishia hapo. Unaweza kufuatilia ujumbe wa kila siku pia kupitia channel yangu ya YouTube inayopatikana kwa jina langu. Kama unataka kumpa Bwana Yesu maisha yako, basi fanya sala hii baada yangu, nawe utafanyika kuwa mwana wa Mungu. O Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Kristo Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Naamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Naamini yu hai leo. Nakiri kwa kinywa changu kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kuiokoa roho yangu. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Haleluya! Ikiwa umesema sala hii baada yangu, basi tambua kuwa Mungu amesikia maombi yako. Wewe sasa ni mwana wa Mungu, na kwamba tangu sasa umeingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hongera sana. Unaweza kunitumia ujumbe au kuwasiliana nami kupitia nambari alama ya kujumlisha 447952607038. Mungu akubariki.